Ambapo 4A9 imefanikiwa kupita katika maeneo haya kukutana na watu mbalimbali waliotumia 4A9. Basi ungana nasi katika kuangalia hili ambalo tunalolifuatilia. Karibu sana.
Dada, habari yako? Unaitwa nani?
Naitwa Anastasia Msakandeo.
Anastasia, eh? Basi kama mnavyomwona dada Anastasia, yeye amekuja katika ofisi za 4A9 na amefuatana na mama mwingine ambaye amemtambulisha kama dada yake. Dada, jina lako tafadhali?
Mi naitwa Honorata Msakandeo.
Honorata Msakandeo. Karibuni sana katika ofisi za 4A9.
Asante.
Asante.
Yeah, dada Anastasia, umekuja katika ofisi za 4A9. Ni lipi hasa lililokuleta? Karibu.
Asante. Lililonileta mara ya mwanzo nilikutana na dokta ofisi za halmashauri ya wilaya ya Ulanga.
Hebu toa sauti tukusikie vizuri.
Mara ya kwanza kabisa nilikutana na Dokta Mpapai ofisi ya wilaya ya Ulanga studio
Studio za redio.
za redio, kumwelezea kulikuwa na michango ya kuchangisha ili niende Ocean Road kwa matibabu. Sasa yeye amesema ya matibabu ya kansa. Sasa yeye amesema siwezi nikamchangia hela, mimi nitachangia dawa. Akanipa vichupa viwili vya A9. Nikaenda nyumbani nikatumia. Sehemu nyingi zilikuwa zikinisumbua kwa kweli zimefutika.
Kwa mfano.
Kwa mfano miguu ilikuwa vimeota vinundunundu vya uvimbe, mikono ilikuwa inakatika katika inatoa damu, vyote hivyo vimekuwa vimefutika, havipo tena.
Mikono ilikuwa katika damu. Hebu tuone mikono yako sasa hivi ikoje?
Alama hizi,
Alama weka hivi.
alama hizi.
Sasa hivi haitoi tena damu. Hebu iweke pamoja. Sasa hivi haitoi tena damu. Mwanzo ilikuwa inatoa damu. Baada ya kutumia 4A9
Ikawa haitoi damu.
na, lakini mwanzo ulikuwa umetumia dawa gani kabla ya 4A9?
Nilipigwa mionzi ya umeme Ocean Road.
Ulipigwa mionzi uko Ocean Road.
Ocean Road.
Wakakupa dawa gani?
Ni mionzi tu,
Na hawakukupa dawa yoyote.
hawakunipa dawa yoyote.
Ukarudi huko kwenu.
Nikarudi huko kwetu Mahenge baada ya miezi 3, nikaenda tena baada ya miezi 6, nikaenda tena baada ya miezi 12, nikaenda tena, nikazidi kurudia, wakanipa tarehe. Kufika kule ni kucheki tu bila dawa yoyote,
Na wakati huo mikono bado imekatika.
bado inakatika. Nikirudi hata nikikusanya nguo zangu hata mbili tatu kwenda kufua, yote inakatika damu.
Mnashindwa kufua.
Nashindwa kufua.
Ilikuwa inatoa damu nyingi sana.
Inatoa damu alafu kama kuna naungua moto, siwezi hata kushika kitu hivi.
Kwa hiyo wao walikuwa hawakupi dawa, ukirudi tatizo linaendelea tu.
Nikirudi tatizo linaendelea kama kawaida tu.
Sasa kule ulikuwa unakwenda kwa ajili ya matibabu ya kansa. Kansa ya nini?
Kansa ya ngozi hapo kulikuwa kumevimba, kinaning'inia tezi linamwaga damu.
Kwenye shingo. Hapo katika shingo.
Alama hii walionipasua Muhimbili.
Muhimbili ndo alipasua.
Walipasua Muhimbili kule, nimeenda kuchomelewa mionzi kidonda hiki.
Huko Ocean Road. Pole sana eh.
Asante sana.
Sasa baada ya kutumia hizo chupa mbili za 4A9, hali yako ikaweje?
Hali yangu ikawa nzuri nzuri kabisa, humu moto umefutika futika humu.
Vipele
Sasa kipele bado kimoja hiki.
bado kimoja tu. Kwa unahitaji dozi nyingine. Ndio umekuja kuichukua leo au?
Leo nimekuja kutoa shukurani.
Basi jifunike tu. Nimekuja kutoa shukrani kwa Dr. Mpapai.
Si, pole sana. Na unatoa ushauri gani sasa kwa Dr. Mpapai na wengine ambao hawajatumia 4A9?
Natoa ushauri tusizidi kuteseka. Dawa ipo ya uponyaji.
Dawa ipo ya uponyaji ambayo ni ipi hiyo?
4A9.
4A9. Lakini hujafuatana peke yako kama ulivyomtambulisha dada yako. Dada, habari yako na wewe?
Nzuri.
Mdogo wako unamzungumziaje?
Kwa kweli mdogo wangu mimi nampenda. Na kwa kumpenda kwangu ndio kutokana na kukosa uwezo ndio tumehangaika, lakini Mungu ametuonyesha kwa dokta huyo. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba alivyokuwa na moyo wa upendo dokta, kwa kweli leo kampatia tena kichupa kimoja kwamba akaendelee mpaka siku hiyo atakayokuja tena. Tunaweza tukajitafuta tukachangia hata kidogo, akamalizia dozi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naona bwana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake dokta, na hali yake inavyozidi kuendelea mimi nafurahi.
Sawa sawa.
Hata mimi mwenyewe nina matatizo, lakini ndio kutokana na hali. Basi naomba Mwenyezi Mungu labda anaweza akanijalia hapo baadaye mahindi yetu yakakauka, nikaweza nikauza mahindi nikapata hata chochote nikaja na mimi kutibiwa.
Kinachokusibu ni nini hasa?
Mimi kwa kweli ni meno tu yananisumbua tangu udogo mpaka sasa hivi. Naona nimeng'oa hilo lingine, lakini pengo linavimba linatoa usaha, linavimba linatoa usaha. Sasa sielewi kwamba ni matatizo gani.
Sawa sawa.
Naona sasa pengine hiyo dawa nasema inatibu kila magonjwa. Naweza ikanisaidia na mimi.
Sawa sawa.
Hapo tu nashukuru sana.
Nashukuru sana. Sasa dada Anastasia, umemletea Dr. Mpapai zawadi gani? Manake hata mimi hiyo zawadi ninaitaka, sijui sioni iko wapi. Hebu tuambie. Au ni siri yako?
Hapana, kwa sababu hali yenyewe ni ngumu sasa hivi tuliokuwa nayo. Tunachoma mahindi nyumbani na yeye namletea vile vile achome. Tunakula maembe na yeye namletea vile vile ale.
Sawa sawa.
Matango kidogo na yeye ale. Chochote nilichokula nyumbani ni hichi na mwenzangu ale.
Ninyi mnaishi katika kijiji gani?
Sisi tunaishi Uponela kwa Chimwene.
Nela kwa Chimwene. Wilaya hii ya Ulanga.
Ya wilaya Ulanga.
Ni umbali gani kutoka hapa?
Ni umbali.
Unapanda gari au unaenda kwa miguu tu?
Tunaenda kwa miguu tu, ila
Kwa muda wa masaa mawili.
Kwa miguu? Mnaenda kwa masaa mawili. Kwa hiyo mmekuja kwa miguu hapa?
Kwa mguu.
Oh, poleni sana.
Lakini gari inafika, boda boda inafika.
Boda boda ni shilingi ngapi?
Shilingi 2000.
2000.
2000. Sawa sawa. Basi mimi ni washukuru sana kwa ushirikiano wenu, kwa kuwa umepata hiyo chupa moja ya 4A9, nenda kaitumie, Mwenyezi Mungu atakuzidishia upate afya njema. Basi baadaye mtakuja mtamalizia tena hiyo chupa ya 4, mambo yatazidi kuwa mazuri zaidi.
Amina, tunashukuru.
Amina.
Na asanteni sana.
Asante baba.
Tunaomba Mungu awabariki wote, wazidishie amani na upendo.
Amina, amina.
Na mwenzetu sio naitwa nani?
Mimi naitwa Mena.
Mena. Unaishi hapa hapa Mahenge au?
Mwenyeji wa wapi?
Sisi tunaishi huko Kibaoni.
Aha. Asante.
Nashukuru sana.
Nashukuru na sisi karibu kwetu.
Mungu akitujalia tutakuja siku moja.
Amina.
Haya.
Haya, asante sana.
Asante.
Salama.
Wewe ni mama nani?
Mimi naitwa Mama Bahati.
Unaitwa Mama Bahati. Mimi natumai kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao walitumia 4A9 medicine.
Sawa.
Okay. Unaweza ukatueleza ni jinsi gani 4A9 medicine ilivyokusaidia?
49 mimi imenisaidia, lakini naweza nikasema hivi, siwezi nikasema kwamba imenisaidia kwa sababu gani. 49 mimi kwanza nilikuwa na hela ya nusu, nikaja nikanunua 49 nikatumia. Baadaye hela nikawa sina, nikakaa baada ya miezi mitatu. Nilipofika miezi mitatu nikaona kwamba bora niende tena, kwa sababu ile nusu nilivyokunywa nikakuta maendeleo kidogo yalikuwa mazuri.
Kwa sababu miguu hii ilikuwa inanisumbua sana. Sasa nilipokunywa ile nusu ile nikakuta afadhali kidogo, nikasema hivi sasa mimi ile dawa hii itabidi niirudie. Sasa wakati nataka kwenda kuirudia hela nikawa sina. Kwa hivyo nikakaa baada ya miezi mitatu. Nilifika miezi mitatu ikabidi niende tena nikaichukua. Nikaenda nikaichukua nikanywa. Bado ikaonekana kwamba dozi haijakamilika kwa sababu ilishapita muda mrefu. Sasa nilipofika pale miezi mitatu ilipofika tena basi hela tena nikawa sina.
Sasa mama, inaonekana kwamba baada ya kutumia dozi mbili, ni nusu dozi ambayo ni vichupa viwili, ukawa umemaliza ile nusu dozi, hapa kati ulisitisha kwa ajili ya kukosa pesa ya kwenda kununua kumalizia ile nusu nyingine.
Ndio.
Na baada ya hapo maendeleo yakawa mazuri.
Nilivyokunywa ile dozi ya kwanza ile maendeleo yangu yakawa kidogo mazuri, na ndio maana nikaamua bora niifanye nini, niifuatilie. Sasa baada ya kutaka kwenda tena ndo bahati mbaya hela tena ndo nikapata nusu tena nyingine ya pili baada ya miezi mitatu nikaipata tena nyingine nikanywa, na nilimpigia simu mhusika wa nani wa 49.
Daktari.
Nilipompigia simu akasema hivi, tukamwelekeza, akasema sasa we bwana fanya kila njia uje uipate tena nyingine, lakini sasa hiyo usifanye tena upuuzi wa kuiacha nusu alafu nusu kanani, unaona. Lakini bado maisha yamenigonga, imeshindikana, nikanywa tena nusu tu basi.
Toka ulipotumia hiyo nusu dozi, baada ya miezi mitatu umekaa hujatumia, hujakamilisha dozi, ukaja ukanunua tena zingine chupa mbili, ikaonekana umetumia nusu dozi kwa kutofautiana. Hali yako kwa sasa hivi inaendeleaje?
Inaendelea vizuri, lakini sio sana kwa sababu dozi sijamaliza.
Na vipi unapenda kuwapa ushauri, maoni yako yapi ambayo unapenda kutoa kuhusu dawa hii ya 4A9?
Mtu kama unapata hela, kama kuna uwezekano tumia 49 itakuponyesha.
4A9 itakuponyesha. Sasa unawaambiaje wale ambao hawajatumia 4A9?
Waende wakanunue 49. Waende wakanunue 49 wachukue dozi nzima, watapata, watapona.
Naam.
Kama itaka kuniponyesha mimi, lakini ndio hivyo, kwa kutokana na hela yangu imekuwa ndogo, haikuweza kukidhi haja yangu.
Naam, tukumbushe umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Bahati.
Ni Mama Bahati, sasa hivi una umri gani?
Mimi na miaka 50.
50. Na sasa hivi una watoto wangapi?
Wawili.
Una mume? Kipindi hicho ulipokuwa una matatizo hayo, mumeo alikuwa anakupa ushirikiano gani?
Ndio yeye alionihangaikia mpaka kwenda huko kupata 49. Mara ya kwanza mpaka mara ya pili.
Okay. Mtazamaji, huyu ni Mama Bahati kama alivyoweza kujitambulisha kwa jina, ana umri wa miaka 50 na vile vile ana watoto watatu.
Wawili.
Wawili.
Bahati na Fatuma.
Bahati na Fatuma wana watoto wawili. Haya, sisi tunawashukuru na vile vile tunapenda kukushauri, ilikuwa inapendeza sana ujiandae kwa niaba uende ukanunue chupa 4 ambazo ni dozi. Tatizo lako litaondoka. 4A9 ni dawa yenye uhakika.
Ndio.
Na maoni mazuri tunapata kutoka. Haya, mimi ningependa kukushukuru sana.
Sawa. Haya, asante sana.
Umeshawahi kuitumia 4A9 medicine?
Nimeshaitumia, nikasikia hiyo dawa kutokea kwenye redio, nikaona kwa hali yangu kutokea na jinsi hivyo, nikatoka hapa moja kwa moja mpaka Kibaoni kwa mguu, nikaenda kuuliza kule kwa Dr. Mpapai, akanielekeza, akanipa jinsi maelekezo yake. Kwanza nikawa nimetosheka, nimeshika. Nikatafuta kidogo kikubwa, nikatafuta kama shilingi 93,000, nikaenda kule nikapeleka, nikapata chupa zangu mbili, nikazitumia. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, dawa zina kwa kweli nguvu, si sawa na mwanzo, dawa zinafanya kazi. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu atubariki na baba aendelee na baraka njema, Mungu amsaidie. Kawa dozi zile nikatumia nikamaliza, nikaona hali yangu, nikakuta dawa nyingine, chupa zingine bado sijazimaliza. Itabidi nifanyeje? Itabidi nikaenda moja kwa moja mpaka mwenyekiti wa kitongoji, mpaka kwa mtendaji, nikaona bora nichukue dawa nimalize kidogo, ila kwa dawa nyingine ilitokea dawa ya maji nilikuwa sijaielewa. Kwa hivyo itabidi akaniambia hapa kuna dawa za maji zingine zimetoka, gharama yake shilingi 15,000. Kwa hivyo itabidi badala nikaitafuta hela Niliahidi mwezi wa 12 niipeleke tarehe 30. Kwa hivyo badala nilipoipata hiyo hela, siku nilitoka hapa, siku wao walipoondoka walikwenda Mngeta kufanya maelekeo ya kupeleka kutoa dawa siku ya Mngeta. Nikatoka hapa moja kwa moja mpaka Kibaoni, nikaona sio rahisi nikaisha na hiyo hela, nikailegesha ile dawa, nikamkuta kule dada nani, dada kuna binti, nikamkuta kule dada yule, dada Joy. Nikamkabidhi ule mzigo, nikamwambia basi nifikishie mzigo kwa baba Dr. Msigwa na kwa Dr. Mpapai pamoja na huyu bwana Mnasi. Mweleza dada Fatuma akaja hapa akalegesha huo mzigo. Kwa hivyo nilikuwa naiomba na dawa nyingine hiyo ya maji, akaniambia hii dawa ya maji ipo lakini kwa leo hapa haipo. Kwa hivyo tafuta kikubwa kidogo angalau hiyo hela shilingi 15 ndio uchukue dawa ya maji. Kwa hivyo nikawa nikarudi zangu hapa, nikashindwa tena kwenda kuichukua ile dawa tena. Kwa hivyo bado najitafuta, ndaenda kuchukua tena, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu dawa zinasaidia, si sawa na hali ya mwanzo, kazi nafanya kama kawaida. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Kwa hivyo Mungu aendelee baraka njema, Mungu amjalie baba, Mungu amjalie Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dawa alizigundua, kwa hivyo nimeshukuru sana. Kwa hivyo naomba Mungu aendelee baraka njema na atoe dawa nzuri, na watu wasiogope, wasikose kwenda kuchukua dawa. Waende wakachukue dawa kama kawaida. Wale wana hofu kwenda kuchukua dawa, waende wanaikataa kuchukua dawa, basi maisha yao yatakuwa ni mafupi. Kwa hivyo dawa hazizuru. Nikachukua mwezi wa 7 tarehe 5 mpaka sasa hivi. Kama zingekuwa dawa mbaya mimi ningeshapoteza maisha, lakini nikawa tena nikachukua tena mwezi huu wa 10, si wa 11, nikaenda nikachukua tena dawa tena chupa mbili nikazimaliza. Kwa hivyo namshukuru Mungu dawa zinasaidia. Kwa hivyo matokeo yangu bado mpaka hadi nihakikishe nichukue tena dawa ya maji ile nitumie, alafu najua hapa sasa ndio nihakikishe matibabu yangu kama yako. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Kwa hivyo tumetoka nasema asanteni kwa kunitembelea. Nasikia dada Fatuma ndio mimi. Kwa hivyo dada nani mdogo bwana Joy, dada Joy ananifahamu sana na tuko kwenye shirika moja. Kwa hivyo mimi dada Fatuma, kwa hivyo najitambulisha, kwa hivyo msipate shida.
Ni wito gani ambao unapenda kuwafikishia Dr. Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa dawa hii wa uzinduzi wa 4A9 Medicine na management ambaye ni Dr. Mpapai, Alhaji Mpapai? Wito upi ambao unapenda kuwafikishia
Mimi nashukuru sana kwa Dr. Mpapai, kwa Dr. nani mwingine?
Dr. Msigwa?
Dr. Msigwa. Kwa hivyo namshukuru sana, nampongeza sana kwa shukrani kubwa sana. Mungu amjalie aendelee na baraka njema kama si viumbe vyake, na Mwenyezi Mungu aligundua hiyo dawa. Naomba Mwenyezi Mungu, naomba iendelee kuwapa hizo dawa watu na waendelee kuchukua hizo dawa, wasio na wasiwasi aina yoyote. Mimi najitambulisha kama ni dada Fatuma, niko kwa aina kokote, niko tayari kwa kujiweka wazi. Hata kwenye mambo ya semina ningekubali hata kuwatangazia watu, ila watu wachukue, lakini watu wanaogopa.
Dada Fatuma, labda ungependa kutuuliza una elimu gani?
Mimi kusema kwa kweli nilisoma shule nikaishia kama darasa la 4. Kutokana na matatizo nikashindwa. Kwa hivyo walimu ikabidi wakawa wakanitoa shule kwa sababu nilikuwa natoka sana damu puani, ikabidi mpaka nikapata operation ya pua. Nikapata operation kipindi hicho bado niko bado kigoli na miaka umri kama na miaka 15. Nikapata operation, nilipopata nafuu kidogo basi nikawa na shule tena hapo, akawa nikasimamishwa kwa maana sababu ya kuacha kuendelea kusoma.
Ni wito upi ambao unaopenda kutoa kwa hawa ambao hawajatumia dawa hii ya 4A9 Medicine?
Nawaomba wote wenye shirika moja, hao wote wenye kitengo cha ushauri na saa waende wakachukue dawa kwa Dr. Mpapai kama kawaida, kwa Dr. Msigwa. Kwa hivyo wasiofu wala wasiogope. Kwa hivyo naomba, natoa shukrani kubwa sana Dr. Msigwa na Dr. Mpapai. Naomba wote wananchi wote wenye kitengo cha ushauri na saa waende wakachukue dawa. Kwa hivyo kwa Dr. Msigwa. Kwa hivyo wasio na hofu, wasio na wasiwasi. Kwa hivyo nashukuru sana.
Bana, mimi nashukuru kwa maoni yako hayo uweza kutoa.
Asante.
Nashukuru sana. Vile vile wengine.
Ya, hivi sasa tumefika nyumbani kwa mdau wa mmoja wa miongoni mwa waliotumia dawa ya 4A9. Tutafanya naye mazungumzo na atakuwa na mengi ya kutueleza juu ya tiba yetu ya 4A9. Mama, habari yako?
Salama.
Pengine ukatutajia jina lako.
Jina langu Yusta na Bwando.
Houston
Yusta na Bwando.
Yusta Nagando na Bwando.
Na Bwando.
Wewe unaishi wilaya gani na kitongoji gani hasa?
Wilaya Ulanga na kitongoji cha Mimea.
Umri wako ni miaka mingapi?
43.
Miaka 43.
Ni tatizo gani hasa linakusumbua?
Tatizo kinasumbua mwili basi kabisa, mwili na kichwa kinasumbua, na sehemu zote za siri zote zinasumbua.
Pole sana. Wewe ni miongoni mwa watu waliotumia dawa ya 4A9. Pengine ukatueleza jinsi ilivyokusaidia.
Jinsi nisaidia kwa ajili matatizo makali na sehemu za siri na sehemu zenye miguu na sehemu zenye tumbo kidogo imetulia. Sasa inanikabili kichwa baki inasumbua sana. Hasa kabisa ni kazi nikianza asubuhi 12 nikinywa maji ndio kinapandisha sana kichwa kinasumbua sana kama saa 3 hivi.
Ulitumia dozi kiasi gani?
Dozi moja.
Dozi moja ambayo ina chupa ngapi?
Chupa 4.
Chupa 4. Na sasa tatizo lipoje?
Tatizo ni bado naendelea kwa kichwa ndio kinasumbua mpaka usoni, vitu vinatembea vieleweki.
Bado tatizo lipo. Na sasa hivi unakusudia kuongeza dozi. Uliwahi kutumia dawa nyingine zaidi ya 4A9?
Sijatumia tena dawa nyingine.
Na hata za hospitali?
Bado.
Uliwahi kupima?
Nilitumia mara ya kwanza, jana ndio kupima, hamna kitu.
Ulipima afya yako?
Nilipima mara ya kwanza nani wanasema nini? Nina tatizo za uzazi au uzazi ushingo, nimetumia dawa nimepona.
Na wewe unazungumziaje huduma za Dr. Mpapai? Anakuhudumia vipi yani kwa maana hiyo?
Yaani kanihudia naona vizuri sana, dawa zinanisaidia, hata wenzangu wote naomba dawa kama hii ndio inasaidia kwa katika Tanzania wote.
Sawa sawa. Unatoa ushauri gani kwa 4A9?
Ushauri wangu wanadamu wote tulikuwa duniani, dawa kama hii ndio inasaidia Tanzania wote dunia.
Leo sasa tumekuja kutembea huku maeneo ya Ulanga na umejitokeza kuja kuchukua dawa. Unataka kuchukua dozi kiasi gani?
Mimi kwa uwezo wangu, uwezo mdogo. Yaani nilikuwa na uwezo jana nikitumia tena dozi moja niangalie kama hali ikoje. Kwa ajili uwezo wangu mdogo.
Sawa sawa. Basi mama, nakushukuru na ugua pole, Mwenyezi Mungu atakusaidia tu.
Asante.
Naye, asante. Naam, kama mlivyomsikia mama huyu akijieleza jinsi alivyotumia dawa ya 4A9 na jinsi ilivyomsaidia. Na anasisitiza sana kwamba watu ambao wana matatizo mbalimbali waje wachukue dawa hii ya 4A9, mambo yatakwenda vizuri. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Crescencia Ndege Mjanja.
Wewe unaishi wapi hasa?
Naishi Mawasiliano.
Katika wilaya gani?
Wilaya ya Ulanga.
Wilaya hii ya Ulanga. Umri wako ni miaka mingapi?
Miaka 45.
45. Ni unasumbuliwa na nini hasa?
Nasumbuliwa na tumbo.
Tumbo. Na nini zaidi?
Tumbo. Tumbo tu nasumbuliwa.
Uliwahi kutumia dawa ya 4A9?
Niliwahi kutumia.
Hebu tuelezee jinsi ilivyokusaidia.
Ilinisaidia kidogo, lakini sasa muda mrefu sana nilipotumia.
Ulichukua dawa kipindi gani?
Mwezi wa 8 mwaka jana.
Mwaka 2012. Ulitumia dozi ngapi?
Nusu dozi.
Ulichukua nusu dozi. Na kwa sasa wewe unajisikiaje hasa?
Sasa hali yangu si nzuri bado.
Bado. Unafikiri kwa nini?
Kwa hiyo nimechelewesha kwenda nayo moja kwa moja hiyo dawa.
Yaani kuendeleza ile dozi.
Kuendeleza hizo dozi. Ile ya hela hamna.
Tatizo ni hela.
Ni hela.
Okay. Na sasa hivi Dr. Mpapai yuko hapa kama alivyokuwa anatangaza jana radioni. Wewe umejitokeza kuja. Hasa umekuja kufanya nini?
Niliposikia kwenye redio sema kuwa wamepunguza kidogo, nilikuwa na hela kidogo kwa nani niende nikajitokeze. Yaani nikachukua dawa kidogo nisaidie.
Okay. Sasa umeshachukua dawa?
Dawa bado.
Bado hujachukua. Lakini unatarajia kuchukua?
Sijachukua. Wamesema ni muone mwenyewe Baba Mpapai.
Muone Baba Mpapai. Una washauri nini watu wengine ambao hawajachukua dawa ya 4A9 kwa jinsi ulivyoiona matokeo yake tangu mwanzo?
Kwa kweli ushauri wangu ni mzuri. Ushauri wake ni mzuri, alafu unaleta matumaini.
Yaani kwa maana ya matumizi ya dawa.
Wewe dawa ulivyoiona mwanzo ilikusaidiaje hasa?
Nguvu, kazi.
Mwanzo ulikuwaje?
Ilikuwa hali nilikuwa kidogo nzuri.
Kabla hujatumia dawa ilikuwaje?
Ilikuwa hali si nzuri.
Na baada ya kutumia hiyo 4A9 nusu dozi?
Naona nina nguvu mwilini.
Sasa ndo nakuuliza, unawashauri nini hasa watu ambao hawajatumia hiyo dozi?
Nawashauri wenzangu waje wamuone Dr. Mpapai, waje wachukue hiyo dawa.
Okay. Na ulivyohudumia mwanzo na Dr. Mpapai, huduma alizokupa mwanzo unazizungumziaje?
Nazungumza, huduma zake ni nzuri.
Ni kipi kilichokupendeza hasa?
Ni dawa yake ni nzuri.
Dawa eh? Na kwa sasa alivyokupokea leo?
Alivyonipokea leo, naona alivyonipokea leo nimeenda kule. Kwa yule mhudumu ameniambia nimuone tena baba Mpapai, niongee naye. Hatuwezi kugawia dawa bila yeye kwa ajili ya hela ndogo.
Sawa sawa. Unasema dawa ni ghali sana. Sasa unashauri nini kampuni ya 4A9?
Tupunguzie.
Mpaka shilingi ngapi?
Kama 20,000, 15,000.
Kwa dozi moja au unazungumzia nusu dozi?
Nusu dozi 20.
Nusu dozi ifike 20,000. Kwa maana nataka dozi nzima iwe shilingi ngapi? Dozi nzima iwe shilingi ngapi?
Mimi nasema. Nasema tu.
Nasema.
Ya shida yangu mimi hapa. Mimi mtu mwingine huwezi kumjua hali yake.
Sawa. Basi mama, tunashukuru sana kwa mazungumzo mazuri. Asante.
Mama, habari za nyumbani?
Salama, habari za kazi?
Salama.
Habari za safari?
Tunashukuru Mungu. Karibu sana kwenye ofisi zetu hizi za huduma za 4A9.
Nashukuru.
Ndiyo. Mama, mimi ninaamini kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wametumia 4A9.
Ndiyo.
Na ninaamini kwamba una ushuhuda wa kutosha juu ya 4A9 ni jinsi gani imeweza kukusaidia.
Ndiyo.
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Karibu sana.
Nashukuru.
Ndiyo. Mama yangu, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Rita Kiburango.
Rita Rita Kiburango.
Kiburango.
Sijui mama yangu unaishi wilaya gani au labda kitongoji gani?
Mimi nakaa wilaya ya Urambo, kitongoji cha Tobo.
Ndio. Sijui labda una umri gani?
Na miaka 47.
Una miaka 47. Labda tatizo lako hasa ni nini labda?
Nilikuja na tatizo la vidonda.
Vidonda. Vidonda vya tumbo. Aha. Tatizo hili hasa limeanza lini?
Nilianza hasa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Mwaka jana. Aha. Ulishawahi kutumia dawa ya 4A9?
4A9 nimeshawahi kutumia.
Je, ulitumia kiasi gani na imewezaje kukusaidia? Imekusaidia kiasi gani?
Nimeshatumia dozi mbili, kwa kweli imenisaidia. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nashindwa kula, sasa hivi nakula.
Kuna baadhi ya vitu ulikuwa hutumii mwanzo, lakini sasa hivi unatumia. Aha. Sawa. Ulitumia dozi mbili umesema.
Ndio.
Kwa sasa tatizo lako labda lipoje tangu ulipoanza kutumia mpaka sasa hivi?
Naona limepungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu nilikuwa siwezi kula maharage, sasa hivi nakula. Nilikuwa siwezi kula limao, sasa hivi nakula.
Ndio.
Pilipili kwa kuibia na kwenyewe naweza nikala. Pamoja kwa sio kwa wingi kama mwanzo, lakini hainisumbui sana.
Ndio. Labda mbali na kuitumia kwa hilo tatizo la vidonda vya tumbo, labda ulishawahi kwenda kupima hospitali labda kwa matatizo mengine, maradhi mengine, labda CD4 labda kushuka au labda ugonjwa mwingine wowote?
Nilienda kupima kuhusu CD4 kushuka.
Walisemaje labda?
Walisema zimeshuka.
Sasa zimeshuka.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuendelea kutumia 4A9 labda ulienda kupima tena na kujua kwamba labda zimeongezeka au la?
Hapana, sijapima tena.
Kupima tena. Je, unazizungumziaje huduma hizi za 4A9 hususan anazozitoa Dr. Mpapai?
Mimi nasema zinasaidia kwa sababu nilipoanza na hilo tatizo nilitumia dawa nyingi sana za hospitali, lakini maumivu yalikuwa pale pale.
Ndio. Ndio, ndio.
Na mara ya mwisho nilipoambiwa nina vidonda, Nilianza kutumia dawa hii ya 49 kabla ya kupata dawa za hospitali. Baada ya juma moja ndo nikapata dawa za hospitali, wakati huo tayari nimeshaanza kupata nafuu.
Unaweza kutumia 49. Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema dawa inasaidia.
Dawa
Na ndio maana naifuatilia.
naifuatilia. Je, labda unamshauri nini Dr. Msigwa kwa sababu 49 mwenye dhamana ya 49 ni Dr. Msigwa ambaye wakala wake au meneja mauzo ni Dr. Haji Mpapai. Je, unamshauri nini Msigwa juu ya hii 49?
Mimi namshauri aendelee kutusambazia, lakini angalau kidogo angepunguza makali ya bei. Unajua wengi wanahitaji, lakini bei imekuwa juu sana.
Bei imekuwa juu.
Bei imekuwa juu, yani mtu kimwambia anashindwa. Na hata hivi kuna wengine wanapenda kuja lakini wanashindwa. Bei iko juu. Kwa hiyo tunamshauri pamoja na kuwa anatumia akili, anafanya kazi nzito, lakini angetusaidia kidogo kwa sababu kipato chetu na sisi ni cha hali ya chini, ila tunahangaika.
Kwa hiyo maoni yako juu ya 49 au juu ya Dr. Msigwa, unamshauri kwamba ni vyema tuwaone sisi watu wa hali ya chini kwamba watu wanapenda dawa, lakini kutokana na gharama ya dawa imekuwa bei kubwa.
Iko juu.
Kwa hiyo unaomba kwamba kidogo kiwango kinani, ingawa anatumia akili nyingi kufikiria kufanya tafiti. Kwa hiyo hayo ndio maoni yako.
Ndio.
Labda serikali pia unaiambia nini serikali yetu ya Tanzania? Unaiambia nini?
Serikali kama serikali, najua serikali kama serikali kukubali vitu kama hivi ni vigumu.
Sawa, dawa imekubaliwa.
Isipokuwa mtumiaji yule ndo anakubali.
Ndio anakubali.
Na mtumiaji ndo serikali.
Ndio.
Kwa hiyo serikali kama serikali ni mwananchi mwenyewe.
Ndio.
Na mimi naikubali. Kwa hiyo moja kwa moja ni serikali.
Kwa hiyo wewe unaiunga mkono serikali kwamba ikubali kwa kupitia maoni yako, kwamba kwa kuwa wewe ni mwana serikali, basi maoni yako pia serikali pia wengine nao wayakubali kwamba dawa inafaa.
Kwa sababu mimi si wa kwanza na nadhani kuna wengine watatokea wa aina yangu.
Ndio. Kama mlivyomsikia, huyu ni shuhuda ambaye ametumia 49 kiasi cha dozi mbili kwa matatizo mbalimbali, na alijaribu kuweza kupima akajikuta kwamba ana matatizo ya vidonda vya tumbo na baadhi ya matatizo mengine, lakini ametumia 49 na mpaka sasa hivi ameona ni vyema aendeleze dozi ya 49 ambapo anaenda kwenye dozi ya tatu, na ametoa ushuhuda kwamba amefanikiwa kiasi kikubwa, ni tofauti na pale mwanzo alipokuwa anasumbuliwa. Mama, mimi napenda nikushukuru sana na tunakutakia afya njema na matibabu mema ya 49, na imani kwamba Mwenyezi Mungu akikuwezesha basi tutarudi katika ile hali kama ya zamani. Kwa hiyo karibu sana na ugua pole sana.
Asante.
Haya, asante.
Nawatakia kila la heri.
Asante sana. Asante.
Tajie jina lako.
Renfried Mwingizi.
Wewe unaishi wapi hasa?
Mawenge juu.
Mawenge.
Ndio.
Wilaya ipi?
Hiyo Ulanga.
Wilaya ya Ulanga.
Ndio.
Wewe una umri gani hasa?
Miaka yangu ni 55.
Miaka 55.
Ndio.
Na una tatizo gani linalokusumbua?
Tatizo langu mimi ni la kuanguka.
Kuanguka. Na tatizo jingine?
Basi hilo hilo.
Uliwahi kutumia dawa 49?
Ndio.
Ulitumia kipindi gani na ulitumia dozi ngapi?
Nilitumia dozi mbili,
Ambayo ni chupa
chupa 8.
8. Unaweza kuelezea jinsi ilivyokusaidia?
Ndio.
Hebu tupe habari zake.
Kweli nilivyo wakati natumia ile dawa nilisikia kabisa kwamba mwili wangu kidogo ni kama unapoa hivi.
Umekuwa poa. Kwa mabadiliko yapi hasa?
Mabadiliko sio kama ya kuanguka tena, ni kushtuka shtuka tu basi. Ndio.
Na baada ya hapo pengine ulitumia dawa nyingine?
Kwa hapa kwa huyu dokta, ni dawa ni hiyo hiyo 499.
Ni hiyo hiyo. Kwa sasa unajisikiaje?
Sasa kidogo hali yangu ni nafuu, lakini juzi juzi tu hapo nilianguka tena baada ya kukosa hiyo tiba. Sasa pengine nilikuwa nashangazwa na kitu kama hiki. Lakini ningemalizia kwa hiyo dozi ya awamu ya mwisho hiyo, najua ingenisaidia.
Uliwahi kutumia vipimo vya hospitali?
Ndio.
Vipimo gani hasa ulitumia? Ulipima?
Yaani kule ni vidonge tu basi.
Vipimo ulivyopima hospitali?
Vipimo kule mimi sikupima, lakini nimetumia tu vidonge.
Ulitumia tu vidonge.
Ndio.
Unaielezeaje huduma ya Dr. Mpapai?
Dr. Mpapai kwa kweli huduma yake namshukuru Mungu.
Jinsi alivyokuhudumia mwanzo na unaonaje?
Kidogo najisikia nafuu.
Una maoni gani hasa kuhusu dawa yetu ya 4A9?
Hiyo maoni yangu mimi najua tu, yani ningemaliza hiyo awamu ya mwisho hiyo ya tatu hiyo, ndio kidogo ningejisikia nafuu. Lakini kwa sasa kidogo hali ya manani, hali ya pesa ya malipo kwa kweli yani imenishinda.
Kinachokushinda hasa ni uwezo wa kifedha, lakini ungetaka utumie dozi zaidi.
Uwezo wa kifedha. Ndio.
Sasa leo umekuja hapa, umekuja kuchukua dozi zaidi. Unawashauri nini watu ambao hawajatumia 4A9 ambao wana matatizo mbalimbali kama vile ukimwi, sukari na kadhalika?
Mimi kwangu kweli hata ningewaona, yani ningewaambia tu kwa kweli dawa ya Dr. Mpapai kweli inasaidia. Maana hasa unavyotumia hilo dawa najiona kabisa tumboni kama imefanya kazi.
Sawa sawa. Basi nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Kwa mara nyingine tena tupo hapa kwenye ofisi za 4A9. Nafikiri tuna mgeni mwingine amekuja, natumai ni miongoni mwa watu ambao wametumia 4A9. Mama, karibu sana kwenye ofisi zetu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Habari za huko ulikotokea?
Salama kabisa.
Ndiyo, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Nzuri.
Vijana, mzee naye?
Wote hawajambo. Hajambo.
Ndiyo. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ndiyo. Labda mama, ningeomba tujue, sijui labda unaitwa nani mama yangu?
Mimi naitwa Mary Buheti.
Mary Buheti.
Buheti. Au ngoja naitwa Mary Ngalioma.
Aha, Mary Ngalioma. Ndiyo. Mama yangu, sijui labda unaishi wapi kwa hapa, labda wilaya ya Ulanga au labda kitongoji gani hapa?
Mimi naishi Chamangi.
Chamangi. Hapa hapa Ulanga.
Hapa hapa Ulanga.
Ndiyo. Kingine labda mama, nilikuwa nataka nitambue, sijui labda una tatizo gani?
Mimi nilikuwa na tatizo la moyo mkubwa.
Una tatizo la moyo mkubwa. Na vile vile labda tungetambua kwamba tatizo lina muda gani tangu uliweza kulipata mpaka sasa hivi, na kitu gani kilichokupelekea labda uje kwenye ofisi hizi za 4A9.
Ni kama mwaka na nusu nilikuwa na tatizo kama hili.
Na muda wa mwaka mmoja na nusu.
Lakini baada ya kusikia redioni matangazo ilibidi nije kwa dokta. Kwa kweli dawa zake zimenisaidia.
Aha. Wewe umeshawahi kutumia hii dawa ya 4A9?
Nishawahi kutumia dozi nzima nimemaliza.
Na matokeo yake tangu ulipotumia mpaka sasa hivi labda?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Naendelea vizuri. Labda na kiwango cha dawa ambayo uliweza kutumia ni kiasi gani? Kwa sababu 4A9 yenyewe inasema kwamba dozi ni chupa 4. Labda wewe umetumia kiasi gani?
Nilitumia dozi zima hiyo chupa 4, nimepata nafuu.
Ndio. Umepata nafuu. Labda tungetaka kujua tangu ulipotumia hii dawa yetu ya 4A9 na mpaka sasa hivi, je, hali unaionaje labda?
Binafsi imenisaidia sana.
Imekusaidiaje? Imekusaidiaje 4A9? Imekusaidia sana.
Najisikia vizuri, maana nilikuwa na shida hata kuchota maji kwenye ndoo kubwa au ndogo, lakini sasa hivi nachota maji na kazi zangu ndogo ndogo nazifanya mwenyewe.
Labda jingine tulikuwa tunataka tujue, labda unatoa maoni gani kwa Dr. Mpapai au aidha labda Dr. Msigwa, wewe kama wewe unatoa maoni gani juu ya huduma zao za 4A9?
Mimi maoni yangu ni tunashukuru tu kwamba ametusaidia na aendelee na moyo huu na aendelee kutusaidia watu wenye shida kama sisi.
Kuna mengine ambayo watu wanayazungumzia kuhusiana na swala la bei, umbali wa huduma kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Labda wewe unatoa wito gani kwa Dr. Msigwa kutokana na dawa? Dawa ndio imeandaliwa, inatumia mambo mengi, kuna vifaa vinaandaliwa, dawa inatafutwa. Je, sijui wewe unamshauri nini Dr. Msigwa kwa hili? Labda wewe unasemaje?
Mimi cha kumshauri kwa kweli, sema kutokana na ugumu wa maisha sasa hivi hali ni ngumu.
Ndio.
Watu wengi wanataka kuchukua hiyo dawa, lakini kutokana na hali ya kipesa watu wanashindwa.
Ndio.
Lakini tunashukuru kama ukimweleza shida zako anakusikiliza, anakusaidia.
Labda jingine kwa kumalizia malizia, sijui unaishauri nini serikali, kwa sababu dawa hii yenyewe imethibitishwa na Shirika la madawa, bodi ya madawa na chakula na wizara ya afya. Je, wewe unaishauri nini serikali?
Mimi kwa upande wangu nilikuwa naona serikali ijaribu kumpa nguvu bwana Mpapai ili aweze kutusaidia zaidi.
Huyu ni miongoni mwa mama ambao wenyewe wametumia dawa ya 409 na maelekezo yake anadai kwamba ana matatizo ya ugonjwa wa moyo mkubwa, ni matatizo ya muda mwingi, na mpaka sasa hivi ametumia 49, anadai kwamba anaendelea vizuri kwa sababu alikuwa hawezi kubeba maji hata ndoo ya lita 10, lakini kwa sasa amepata unafuu mkubwa na ameonelea vyema kuendelea kutumia dawa yetu hii ya 49 na leo amefika hapa.